Watumishi wa serikali kutoka katika halmashauri za mikoa ya Kagera na Kigoma wamepatiwa mafunzo ya matumizi ya mfumo wa ukaguzi na ufuatiliaji wa masuala ya kifedha IFTMIS. Mafunzo hayo ya siku 3 yaliyofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya Ilemela jijini Mwanza yametamatika leo tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2025 kwa watumishi hao kusajiliwa katika mfumo huo tayari kuanza kuutumia. Mratibu na mkufunzi wa mfumo huo anatufafanulia zaidi kuhusu mfumo huu wa IFTMIS, malengo na matarajio baada ya kuanza kutumika kwa mfumo huu mapema mwezi Machi mwaka huu.
Kwa majina naitwa Hamisi Mjanja, ni mkaguzi mkuu kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini kwa maana ya mafunzo yaliyokuwa yanaendelea katika kituo cha Mwanza, mafunzo ya mfumo wa ukaguzi na ufuatiliaji wa fedha, mie ndio mratibu wa hayo mafunzo. Mfumo wa ukaguzi na ufuatiliaji wa fedha ni mfumo uliojengwa na wataalamu wa ndani kwa ajili ya kurahisisha ufuatiliaji wa mapendekezo ya ukaguzi. Kama serikali tunatakiwa kwa mujibu wa sheria kuwasilisha utekelezaji wa majibu na mpango kazi wa hoja za CAG mara baada ya taarifa ya CAG kuwa imetolewa bungeni. Kwa zoezi hili limekuwa likituchukua muda mrefu na gharama kubwa katika utekelezaji wake, hasa ukizingatia tunazo halmashauri 184 nchi nzima. Kwa hiyo katika kurahisisha hilo, basi Ofisi ya Rais TAMISEMI ikaona iko haja ya kusanifu mfumo ambao pamoja na mambo mengine utatusaidia kuweza kuandaa huo mpango kazi wa utekelezaji wa hoja na mapendekezo ya ukaguzi na kuwasilisha bungeni. Lakini mfumo umetengenezwa katika mazingira ya kuruhusu kuboreshwa zaidi. Ziko mpaka sasa hivi tunazo modo nne. Modo ya findings management ambayo inahusika na utekelezaji wa hoja za ukaguzi kama nilivyoeleza. Tuna hoja ya inspection ambayo inahusika na kaguzi hizo za kawaida na maalum, lakini tuna modo ya user management pamoja na setup. Lakini tunazo modo nyingine ambazo zinaendelea ujenzi wake hazijakamilika. Ya kwanza ni modo ya inspection and modo ya financial tracking ambayo itarahisisha katika ufuatiliaji wa fedha toka zinavyotolewa hazina mpaka zinavyoenda kutumika kwenye ngazi za vituo. Lakini tutakuwa na hoja ya maandalizi na utekelezaji wa shughuli za kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa, yani LAC. Kama serikali kupitia mamlaka ya serikali za mitaa tumekuwa tukitumia gharama kubwa sana katika kuandaa vitabu kwa ajili ya kuandaa michanganuo ya utekelezaji wa shughuli ambazo tunaenda kuhojiwa nazo bungeni mbele ya kamati ya LAC. Kwa katika kupunguza gharama na kurahisisha zoezi hilo, pia mfumo wa ukaguzi na ufuatiliaji utakuwa na modo maalum kwa ajili ya kutekeleza jukumu hilo. Katika mafunzo haya ambayo yanaendelea katika vituo vya Mwanza, kituo cha Arusha, kituo cha Mbeya na kituo cha Morogoro, yatawezesha kutolewa kwa mafunzo kwa watumiaji wa ngazi ya halmashauri 740 nchi nzima. Lakini pia yamekwisha tolewa kwa watumiaji wa ngazi ya sekretarieti za mikoa wapatao 76. Kwa ni imani yetu kwamba baada ya mafunzo haya kukamilika kwa kanda zote nne ambayo inategemewa kuhitimishwa tarehe 3 mwezi Machi, basi tutakuwa kwenye nafasi nzuri sasa ya kuanza matumizi rasmi ya mfumo wa ukaguzi na ufuatiliaji wa fedha.
Nao baadhi ya watumishi waliohudhuria mafunzo hayo wameelezea kufurahishwa na ujio wa mfumo wa IFTMIS pamoja na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kuboresha, kurahisisha na kuimarisha utendaji kazi kwa kutumia mifumo ya TEHAMA iliyoundwa na wataalamu wa ndani.
Kwa majina naitwa Amos Siabo, ni mkuu wa kitengo cha ukaguzi halmashauri ya manispaa ya Bukoba. Mimi niliteuliwa na wanafunzi wenzangu kuwa mwenyekiti wa mafunzo haya. Kwa hiyo katika mafunzo haya ya ukaguzi na ya mfumo wa ukaguzi na ufuatiliaji tumejifunza mengi ambayo yatatusaidia katika kutekeleza hoja zinazotolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Matarajio yangu katika mafunzo haya yatapunguza mambo mengi ambayo wakati wa utekelezaji wa hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, majukumu haya yalikuwa yameachwa kwenye idara mbili ambazo ni idara ya fedha na kitengo cha ukaguzi.
Kwa hiyo wakuu wa idara walikuwa wanaona hoja zinazotolewa zinamhusu mweka hazina au mkaguzi wa ndani. Kwa mafunzo haya, kwa sababu wao wenyewe watakuwa wanatoa majibu, na ninachojua sasa hivi majibu yatakayotolewa na wakuu wa idara yatakuwa majibu halisi ambayo yatasaidia kupunguza hata hoja za ukaguzi, kwa sababu watakuwa wanajua kosa watakalofanya wao wenyewe ndio watabidi wawajibike kutoa majibu kwa mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali. Nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuhimiza matumizi ya mifumo serikalini. Kwanza amesisitiza mifumo mingi iunganishwe ili iongee. Hiyo imerahisisha ufanyaji wa kazi za serikali kuratibiwa kwa urahisi. Kwa hiyo tunaendelea kumpongeza kwa juhudi zake zote anazofanya hizo kwa kusisitiza serikali mtandao.
Kwa majina naitwa Asante Jola Mkarara, ni mkaguzi wa ndani kutoka Halmashauri ya Mji Njombe. Kwa kweli mafunzo ni mazuri, mafunzo yametutoa kwenye enzi za ujinga kutuweka kwenye mambo ya teknolojia. Kama tunavyojua, teknolojia inarahisisha mambo mengi, kwa mfano inapunguza ugumu wa kazi, vile vile ina save time. Kwa kweli kwa mafunzo haya nadhani tunapoenda katika utekelezaji itakuwa ni rahisi, kwa sababu tulikuwa tunatumia makaratasi na kutumia muda mwingi, lakini kwa sasa mambo ya makaratasi hamna tena. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupeleka nchi yetu. Tunamshukuru sana, tunamshukuru sana sana. Wito wangu ni kwamba mafunzo yetu tuliyoyapata tukayafanyie kazi, naamini tutatoa kitu ambacho ni kizuri na chenye manufaa kwa nchi yetu.